Hello Africa. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Tukiangazia Babeli kwa undani ili tuweze kuelewa Babeli mkuu wa mama wa makahaba na machafuko ya nchi ni nani, ni muhimu tukajua historia ya Babeli kwanza. Ujuzi huo tutauongeza kumfahamu huyo Babeli mkuu. Kihistoria, Babeli ilianza zamani sana, zamani kabla hata kuwepo kwa taifa la Israeli. Tukirejea katika maandiko kwenye Mwanzo 11, tunaliona chimbuko la Babeli. Hapo katika Mwanzo 11 tunagundua kuwa Babeli ilitokana na uasi dhidi ya Mungu. Watu hawa waliamua kwa makusudi kabisa kukiuka maagizo ya Mungu na kujenga mnara dhidi ya Mungu. Mungu hakuweza kuvumilia ukaidi huo uliopitiliza, hivyo akaamua kuingilia kati na kusimamisha dhidi ya mpango wao kwa kuichafua lugha, mpango wao ukakwama. Hivyo zingatia basi kuwa Babeli ilitokana na mgogoro au ushindani dhidi ya Mungu. Babeli ni zao la uasi dhidi ya Mungu na utaratibu wake ni zao la vita dhidi ya Mungu. Ni muhimu sana upaelewe hapa ili uweze kuelewa vyema huko mbeleni. Wakati huo Babeli ilikuwa chini ya utawala wa mtawala aliyekuwa akiitwa Nimrodi, mtawala ambaye kwa macho ya Wababeli alikuwa ni mtawala aliyetukuka sana. Baada ya kifo chake huyo Nimrodi, iliaminika amebadilika na kuwa mungu jua. Wababeli walianza kumwabudu na kumtukuza kama mungu mkuu, mungu jua. Ibada hii ya kumwabudu mungu jua ilienea na kutawala karibu dunia nzima kwa karne nyingi sana. Wamisri ambao ndio waliokuja kuwa watawala wa dunia baada ya Babeli kuanguka, walimwabudu mungu jua huyo pia. Kwao walikuwa akiitwa mungu Ra. Hata Babeli ya baadaye ya Nebukadreza pia walipiga goti kumwabudu huyo mungu jua, yani Nimrodi. Kwao walikuwa akifahamika kama mungu Beli. Beli maana yake ni jua Kikaldayo. Na pia ushahidi wa kihistoria unaonyesha hata Wajemi waliokuja kuitawala dunia baada ya Babeli walimwabudu pia mungu jua. Ibada hiyo ya mungu jua ilikuwa na ushawishi mkubwa zaidi duniani kiasi kwamba hata watu wa Mungu Israeli waliokuwa kimjua Mungu wa kweli muumbaji hawakusalimika na ibada hiyo, walijikuta wanapiga goti kumwabudu mungu jua. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama mlango pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi wa madhabahu walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao waliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Waweza kuisoma Ezekieli sura 8 mstari wa 16. Hapa unaona kabisa watu hao wa Mungu muumbaji walijikuta wanapiga magoti kumwabudu mungu jua, tena wakiwa ndani ya hekalu takatifu la Mungu muumbaji ambao walimfahamu wao. Si hivyo tu, bali pia katika zama za mfalme Ahabu, kipindi Eliya akiwa nabii katika Israeli, ibada kwa mungu jua ilikuwa imeliteka karibu taifa lote kabisa la Mungu muumbaji. Eliya alifanya kazi kubwa sana kuwarejesha watu katika ibada kwa Yehova ambaye wanamwamini. Maana taifa la watu wa Yehova walikuwa wamezama kabisa kabisa katika kumwabudu Baali. Baali ni mungu jua. Tumeona kuwa ibada hiyo ya kipagani ya mungu jua ilivyowateka hata watu wa Mungu zama hizo. Je, kwa sisi ambao tunaabudu imani za jadi ama Mungu wa leo hatujatekwa na ibada hiyo potofu ya kumwabudu mungu jua? Tutatazama hilo katika masomo yajayo katika mfululizo huu wa makala ndani ya HMG. Twende tukamwangazie Tamuzi. Semiramisi alikuwa mke wa Nimrodi enzi za uhai wake, lakini baada ya Nimrodi kufa, mama huyo alipata ujauzito. Ndipo ikaaminika kuwa amepewa ujauzito huo na marehemu mumewe ambaye kwa wakati huo si tu bali ni mungu jua. Hivyo ikaaminika kuwa mimba hiyo ni ya mungu jua. Mtoto alipozaliwa alipewa heshima mwana Mungu, maana alitokana na mungu jua kwa mujibu wa imani yao. Mtoto huyo alizaliwa usiku wa tarehe 24 Desemba kuamkia tarehe 25 Disemba, na alikuwa akiitwa Tamuzi. Hata hivyo hakuishi sana, alikufa mapema tu. Tangu wakati huo aliheshimika pote duniani kama Mungu Mwana, mwana wa Mungu mkuu, Mungu jua. Kote ambako ibada ya Mungu jua ilifika, pia walikuwa wakimwabudu huyo Tamuzi, wakimtambua kama Mungu Mwana. Hata katika Israeli kwa watu wamjuao Mungu hawakusalimika na ibada hii ya kumwabudu Tamuzi. Kama ilivyokuwa kwa Mungu jua, vivyo hivyo Waisraeli walipokea ibada ya Tamuzi na kuingiza hekaluni mwa Bwana. Kuingiza hekaluni maana yake ni kuichanganya na ibada kwa Yehova.
Semiramis, twende tukamulike Semiramis. Semiramis baada ya kumzaa Tamuzi, naye pia akapewa heshima kuitwa mama wa Mungu, maana ndiyo aliyomzaa Mungu Tamuzi. Alijulikana pia kama Mungu Mama, na jina lake maarufu jingine alijulikana kama Malkia wa Mbinguni. Huyu pia aliabudiwa kote ambako Mungu jua aliabudiwa. Hivyo Babeli zamani sana, miaka elfu kadhaa, tayari walikuwa wakimwabudu Mungu aliyekuwa na siku yake maalum ya Jumapili. Walikuwa wakimwabudu Mungu mwana Tamuzi, ambaye sherehe yake kubwa ilikuwa ikifanyika Desemba 25, birthday yake. Na pia walikuwa wakimwabudu Semiramisi, mama wa Tamuzi, ambaye alikuwa akitambulika kama mama wa Mungu, Mungu mama na malkia wa mbinguni. Ibada hizo ndizo msingi wa upotoshaji wa Babeli mkuu, mama wa makahaba na machafuko ya nchi. Upotoshaji huu uliandaliwa mapema sana kwa lengo la kuja kupinga na kupotosha imani za Waafrika ambazo sisi tulikuwa tukiabudu.